Ewe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, una shauri gani nami? Nakusihi usinitese.
Jina lako nani?
Jeshi, Bwana, tunakuomba usituamuru kwenda shimoni. Tunakusihi uturuhusu tuwaingie wale nguruwe.
Hey, rudini!
Simameni! Rudini!
Hivyo hao pepo wabaya wakamtoka yule mtu, wakawaingia wale nguruwe.
Rudini! Nenda zako. Tuache ewe mchawi. Ondoka hapa. Tuache. Ondoka hapa.
Nitakufuata popote uendako. Niruhusu nifuatane nawe.
Rudi nyumbani ukasimulie yote Mungu aliyokutendea.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akipanda, nyingine zikaanguka karibu na njia zikakanyagwa, na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba. Zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, na zile mbegu zikakua, zikazaa moja kwa 100.
Bwana, kwa nini unaongea kwa mifano kila kukiwa na kusanyiko?
Ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione, wakisikia wasielewe. Maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini hilo neno na kuokoka. Walio penye mwamba ndio wale wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, bali hawana mizizi. Huamini kwa kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Zilizoanguka penye miiba ni waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
But I tell you who hear me, love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who curse you. And pray for those who mistreat you. If anyone strikes you on the one cheek, let him hit the other one also. And if someone takes away your coat, let him have your shirt as well. Give to everyone who begs from you. And if someone takes what is yours, do not ask for it back again. Do for others only what you would have others do for you.
If you love only the people who love you, why should you receive a blessing? For even sinners love those who love them. And if you do good to those who do good to you, why should you receive a blessing? Even sinners do that.
How could he touch her? How could he talk to her?
No.
And the devil said to him,
If you are God's son, order this stone to turn into bread.
It is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God.
Then the devil took him up and showed him in a moment all the kingdoms of the world.
I will give you all this power and all this wealth. It has all been handed over to me, and I can give it to anyone I choose. All this will be yours then, if you worship me.
It is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve.
Then the devil took him to Jerusalem and set him on the highest point of the temple.
If you are God's son, throw yourself down from here. For the scripture says, God will order his angels to take good care of you. They will hold you up with their hands, so that not even your feet will be hurt on the stones.
The scripture says, you shall not put the Lord your God to the test.
And he came to Nazareth, where he had been brought up.
Hello.
On the Sabbath he went as usual to the synagogue. And he was called upon to read a portion of the prophet Isaiah.
The Spirit of the Lord is upon me, because he has chosen me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, and announce that the time has come when the Lord will save his people.
Yes, he speaks well.
This passage of Scripture has come true today, as you heard it being read.
The scripture come true?
But only the Messiah can fulfill that promise.
How shall we know?
Doubtless you'll quote the proverb to me, "Physician, heal yourself." You'll also say to me, do here in your own hometown the things we heard were done in Capernaum. I tell you this, no prophet is ever welcome in his hometown.
By these words, Jesus identified himself as the Messiah, God's anointed, sent to save his people. These Jews did not accept him as the Messiah. They meant to throw him over the cliff, but he walked through the middle of the crowd.